Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Mimi na washikaji zangu huwa tunakaa kwenye meza hii na kuzungumza yale ambayo yanatuhusu, ambayo hayatuhusu pia huwa tunazungumzia ili tupate kuyajua na yatuhusu kwa kiasi fulani. Kwenye meza hii huwa nakaa na washikaji zangu na wale watu ambao wanani-inspire kwa kiasi kimoja ama kingine ili niweze kuwafahamu zaidi na mimi niweze kunukia kama ambavyo wananukia. Karibu leo kwenye Salama na Brenda. Mambo?
Safi, vipi Salama?
Unanukia vizuri sana.
Inabidi nijipange Salama kuja hapa. Asante sana.
Asante pia. Najua nimeangalia interview zako nyingi ambazo unafanya na umekuwa ukiongea Kiingereza kingi sana. Leo utaongea Kiswahili kingi sana.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mbona unaanza kunipanga Salama?
Nakuelezea tu.
Sawa sawa.
Nataka uniambie kwanza, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana.
Mimi ni shabiki yako. Nimekuwa nikifuatilia, siwezi kusema kwa ukaribu sana kwa sababu ingekuwa kwa ukaribu sana ningekuwa najua kila kitu, lakini kwa ukaribu kiasi ili niweze kujifunza kutoka kwako.
Nashukuru.
Kama hautojali, nataka uniambie growing up, siku zote ulikuwa unataka kuwa kiongozi kwa watu wako ama ni kitu tu ambacho kimetokea naturally as ulivyokuwa unakuwa?
Kiukweli hapana, siwezi nikasema kwamba nilikuwa nategemea au nataka kuwa kiongozi. I think nilichokuwa napenda ni kuwa na impact. Yaani kuwa kushawishi. Kwa hiyo tangia niko primary school nilikuwa ni monitor, kaenda secondary school nikawa kiranja. Yani ikawa tu ni hivyo. So mimi ni mtu wa kujichanganya sana na watu. I'm a very social person. Yani hata mambo ya, si unakumbuka mambo ya shule yale ya mambo ya concert sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo so tulikuwa tunacheza show Salama.
Ulikuwa unaimba?
Sasa hivi sasa boys, maybe sisi tulikuwa tuna group ya Boys to Men Jangwani. Mimi nimesoma Jangwani O level na A level. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi tulikuwa tunafahamika kwamba mimi na marafiki zangu wengine watatu, we were, yani sisi tulikuwa ni boys to men. Kwa hiyo tuna lip singing enzi hizo kwenye concert.
Wewe ulikuwa nani kati ya wale? Tuanzie hapo kwanza.
Tuanzie hapo kwanza.
Yes.
Hiyo pia tuiache kwanza. Maana unaweza kuniambia nianze kuimba.
Kabisa, yani I was going to be like, okay, hebu tugee ka line kidogo ili tujue unafiti ama haufiti.
Mimi nishajitoa tayari.
Sawa, saizi uko solo au? Okay. Washikaji zako au watu ambao umesoma nao wakikuangalia sasa hivi, unadhani hawashangai au wanashangaa?
Yes. Hawashangai. Hawashangai kwa sababu hata mimi by the way marafiki zangu ni wa utotoni. Sina best wa ukubwani. Sijui kama unanielewa Salama.
Vizuri sana.
So mimi my best friends nimekuwa nao tangia tuko watoto. Kwa hiyo tunajuana kama familia. Tulipoteza one of our best best friend, Nancy. It's 4 years sasa hivi hakuamka asubuhi.
Pole sana.
Kwa hivyo tangia Nancy afariki nilijifunza mambo mengi sana. Na moja ya jambo ambalo Nancy alinifundisha ni kwamba tusichukulie maisha poa. Tusidhanie, maanake Nancy hakuumwa. So you can imagine saa 1:30 napigiwa simu na mama yake. Niko tu kitandani, ananiambia niko Lugalo mortuary. Naambia mama unafanya nini huko? Mimi naongea naye tu kiutani. Anasema tu Nancy, alafu anaanza kulia. Kwa hiyo you can imagine mpaka jana yake Ijumaa alienda kazini, alikuwa sawa.
Lakini hakuamka asubuhi. Kwa hivyo Salama, saa ingine tunadhaniaga kwamba tuna kesho. Nancy alinifundisha kwamba hatuna kesho. Kwa hivyo tunachoweza kukifanya leo, tukifanye leo. Kama tuna watu wa kuambia kwamba tunawapenda, tufanye leo. So yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa kiasi fulani najua jinsi ya unavyojisikia ukipoteza mtu. So hivyo hivyo, dada yangu mwaka jana alikuwa amerudi kutoka Mwanza, amemaliza kazi, alikuwa amepata contract imeisha. Kwa alikuwa amerudi zake Dar, anataka kuanza kutafuta kazi, and then siku moja tu yuko kwenye mwendo kasi, aliacha gari yake sehemu, akaanza kusikia moyo unamuuma, and then watu wakamsaidia wakampeleka Mloganzila, and then kule wakaona kwamba ana tatizo, wakampeleka Muhimbili, kutoka Muhimbili wakagundua ana blockage kwenye moyo wake, then ikabidi wamfanyie operation ambayo kama ingefanikiwa ingekuwa ndo ilikuwa ya kwanza, kwa sababu alikuwa hajawahi kufanya kitu kama hiko.
Oh.
And then hakuamka tu, yani alipomaliza operation wakawa hawajamfunika kwenye kifua chake kwa sababu kulikuwa kuna complication, and then she died just like that. Mtu ambaye unamjua, ambaye kama haongei naye kila siku, unaongea naye kila wiki, na wakati mnakuwa yani unamuona kila siku.
Yes.
Sidhani kama kuna kitu kibaya kama hiko au ambacho kinaweza kukufunza kama hivyo. Na nadhani kwa kiasi fulani Mwenyezi Mungu ameweka kifo kama reminder, kama hivyo ambavyo unasema kwamba kesho haiko guaranteed, even though when we go to sleep tunaweka alarm zetu.
Exactly.
Unachaguaje rafiki, Brenda? Because tunaona wadogo zetu na dada zetu na wazazi wetu wanalalamika sometimes kuhusu rafiki zao.
Yeah.
How does one choose a friend? Na unajuaje kwamba huyu atanifaa?
Okay. Kwangu mimi hiyo ni rahisi sana. It starts na mimi mwenyewe. Hivi mimi hapa value zangu ni nini? Na hiyo ni kitu ambacho ni binafsi sana. Ukishajitambua wewe ni nani, value zako ni nini, unakuwa unajitengenezea boundaries. Kwa hiyo kwangu mimi, marafiki zangu wote, we have the same moral values. Yani hivyo ni vitu ambavyo ni foundation, sio vitu superficial. Sijui kwamba tunapenda kuvaa hivi au sijui nywele. No, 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 no. Ni zile core values ambazo huwezi ukazicompromise. Unajua kwenye maisha hata kama kutafuta mwenza, huwezi ukapata mtu ambaye yuko sawa sawa na wewe, si ndio? Lakini kuna vile vitu kwenye maisha tunasema kama una ndoo ya maji au ndoo unatakiwa kujaza mawe makubwa, kokoto na mchanga. Lazima uanze na mawe makubwa. Mawe makubwa ndio yanakudefine wewe. Kwa hiyo hata kuchagua mwenza lazima uchague sio ambavyo mna mchanga ambao unafanana, mna mawe makubwa, kwa sababu hayo makubwa ndio yanakudefine wewe ni nani. Hivyo vimchanga na vikokoto hivyo mnaweza mka compromise. So to me, kutafuta rafiki, iwe rafiki iwe mwenza, lazima tuwe na foundation ambazo zimeshabihiana.
Very interesting. Nimeshai kuisikia hiyo sehemu kuhusu mawe na mchanga na kokoto, lakini leo nadhani nimeelezewa vizuri kiasi kwamba nimeielewa sana. Nafahamu kwamba umeolewa na una watoto watatu, si ndio?
Ndio.
Ndoa nyingi za kisasa hazikai. Na nilikuwa nasoma sehemu wanasema kwamba especially wasichana wengi wanapenda idea ya kuvaa gauni jeupe na kukusanya watu, lakini linapokuja swala la kwamba maisha yameanza na huyu ndo mtu ambaye unatakiwa kukaa naye, kidogo inakuwa shida, vitu haviendi. Kwa utashi wako, kwa sababu najua umekutana na watu, ushachangia sana harusi ambazo hazidumu. Kwa utashi wako, unadhani nini ambacho kinasababisha vitu kama hivyo kutokea mara kwa mara?
Okay, kwanza mi mwenyewe ndoa yangu bado changa. Ndoa yangu inaenda kwenye miaka 17. Kwa hiyo bado changa.
Ndo changa hiyo.
Bado changa sababu
Jamani mpo?
no, nikiangalia wazazi wangu ambao sasa hivi wameoana zaidi ya miaka 50 na kwa hiyo that is my bar. Kwa hiyo bado nasema ya kwangu changa. Tuanzie hapo hapo kwenye hayo mawe makubwa. Tukiwa tunaanzana urafiki, tunazungumzia kuhusu hayo mawe makubwa au mawe makubwa tunayaficha mpaka baadaye tunaanza kuyaonyesha mawe yetu makubwa, alafu tunaanza kushangana kwamba we, kumbe hichi kitu wewe kwako ni koo kwako. Umeelewa hapo Salama? Kwa hivyo mkianza kwenye ile dating
Stage.
Stage ile, kuna watu ambao hawawi wao. Yaani wanaanza kutafuta ideology ya mwenzake anapenda nini. Anaanza kujicompromise yeye kwa ajili ya yule mwenza. Lakini tukishaanza kucompromise Salama, huwezi ukasustain. Yaani itafika tu mwisho wewe utachoka. Utaanza kuonyesha ile uhalisia wako wewe ni nani. Sasa mwenzako naye anaanza kukushangaa. Wewe hivyo Salama, wewe ni Salama. Wakati sio Salama ambaye anamjua. So shida mimi naonaga inaanziaga hapo. Lakini vitu vingine ni kusikiliza sana influence ya nje. Yaani mnakuwa driven kujaribu kuimpress watu wa nje. Wakati mwisho wa siku kwenye ndoa mnafunga nyumba ni nyinyi wawili. Zile voices zote, maneno na nini, mnayaacha nje. Kwa hivyo kuanza na wewe kujitambua ni nani, then mawe yako makubwa, value zako ni nini ambazo wewe huwezi ukazi compromise. Then unapata mtu ambaye na yeye mnashabiana hayo mawe yenu makubwa. Kitu kingine Salama kwenye ndoa sio wewe na yeye, ni kuhusu nyinyi wawili. Mkiwa na dream, ni dream za nyinyi wawili. Lakini inawezekana kuzifikia hizo dream za nyinyi wawili, labda mmoja inabidi amsupport mwenzake zaidi. Labda mmoja sehemu aliyofikia kwenye safari yake ya maisha, ukimsupport mtafika haraka zaidi kwenye dream yenu ya familia. Kwa hiyo ndoa sio ushindani. Sio kwamba mimi mimi wewe wewe alafu ndoa. No. Kuna sisi, then tuna kuja na mkakati. Hivi sasa pale tunafikaje? Kuna draw, kuna nini dream labda za tunataka tufikie in 5 miaka 5 ijayo. Tunataka tuwe na nyumba yetu. Okay. Sasa tukiwa na nyumba yetu ya familia tufanye vipi? Unaona, tuna discuss pamoja, tuna paint picha ya pamoja. Sio kwamba mimi Brenda na paint picha yangu binafsi, alafu na mwenzangu naye ana paint picha yake binafsi, alafu tunakaa. Hapana. Hapo sasa inakuwa kama vile ni ushindani. Kwa hivyo mimi I'm a true believer. Mkizungumza hivi vitu as a team, kuna vitu mtaambizana, sasa hichi kama kweli tunataka tufike hapa, wewe inabidi uache hiyo. Na saa nyingine unajua sisi, naomba nitoke nje kidogo, sisi kama wanawake ambao ni viongozi huwa tunapataga changamoto moja. Watu huwa wanaonaga ni shida sana, yani kimkuta mwanamke kiongozi, yani kuna ile watu wanaamini kwamba huyu atakuwa anamkalia mume wake.
Sana.
Mimi nakumbuka kwenye safari yangu ya uongozi nilikuwa naitwa kuongea na watu, huwezi ukaamini Salama maswali ambayo huwa naulizwaga. Yaani nakuwaga shocked. Na saa nyingine ni watu ambao wamesoma, sio kwamba ni ignorant people. Mtu anashangaa sasa wewe, yaani tatizo nyinyi wanawake mkishafika sehemu fulani mnakuwa mnawanyanyasa waume zenu, au mnakuwa kuna hiyo mentality kwamba sisi wanawake we don't deserve to sit on the table, kwa sababu tukikaa kwenye table ni shida. Kuna mtu mimi nishakuza kwenye tena one of these big media houses, nilikuwa nafanywa interview, ilikuwa ni wakati wa Women's Day. Kaja pale sasa, ananiuliza swali la kwanza, ananiambia sasa samahani mkurugenzi, sasa hivi wewe hebu tuambie, kama wewe kipato chako kikubwa zaidi ya mume wako, sasa hapo inakuwaje? Yaani unajua Salama, nilimwangalia yule, alafu yuko serious. Right there I made a decision kwamba I don't need to, sihitaji kujibu hili swali. Unajua Salama, ningelijibu hilo swali lingezalisha swali jingine, alafu tungezidi kutoka nje ya mstari.
Bila shaka.
Kwa hiyo nilichokifanya tu Salama, nilisema mimi hilo swali sio la kuniuliza. Kwanza nitakie radhi. Niombe radhi kwanza.
Usiniulize swali kama hakuamini mimi kwanza kwamba nilikuwa na huo ujasiri wa kumrudisha kwenye mstari. So vitu kama hivyo saa ingine sisi wanawake tu tukijikuta tunaviendekeza na sisi wenyewe tunapata mhemko. Tunaanza sasa kuwa emotional, alafu wanaanza kusema, "Si unaona sasa wanawake? Yaani wanawake yani wana full of emotions," lakini we get provoked. Si ndio? Kwa hivyo sometimes you just need to keep calm na unaamua ili swali nilijibu au nisilijibu. Hata wewe sasa hivi Salama ukiniuliza swali la kizushi, I have a right to say no. Kama mwanamke nikiona swali ambalo halina tija, kwa sababu watu wanakutizama. Imagine ningeweza kutoa jibu ambalo watu mamilioni wananiangalia, mabinti wananiangalia, alafu wangeweza kuichukulia, ingeweza kuwatoa nje ya mstari. Kwa hiyo saa ingine ndio hiyo ndo sisi tuliopewa nafasi, sio sisi tu. Yaani mimi kama hapa Salama nimekaa, sio kuhusu mimi. Ninavyozidi kupanda ngazi sio kuhusu mimi, ni kuhusu mamilioni ya watu ambao wako nyuma yangu ambao wananitazama. Kwa hiyo ambao ni responsibility kubwa na yenyewe.
Always. Nimependa jinsi ambavyo umezungumzia vitu viwili kwa wakati mmoja. Swala la mahusiano, lakini pia issue za uongozi na jinsi ambavyo watu wanawachukulia wanawake ambao wana nguvu au wako sehemu ya juu zaidi. Kabla hatujarudi kwenye mahusiano tena, kwa sababu ni kitu kizuri na kikubwa ambacho ningependa kushare na wewe, kupick your mind about it.
Yeah.
Ningetaka tuongelee kuhusu kuwa na nguvu kazini. Unadhani wanaume wanawaogopa wanawake ambao wako juu kuliko wao kwa sababu sio kitu ambacho wamekizoea? Na unaipata hiyo ofisini, sehemu ambayo unafanya kazi?
Kwa kweli Salama, niseme ukweli, kwa ofisini sijaona hicho kitu. Lakini anyways, maybe wao wanaweza kuzungumza zaidi.
Yeah.
Lakini nikwambie kitu Salama, wanawake wengi ambao wako kwenye uongozi, wengi wetu tuna masupporters wakubwa sana ambao ni waume zetu au partners wetu, na wao ndo the biggest cheerleaders. Yani wao ndio wale wanatupa energy, yani ndo support system. Salama, mimi nina kofia zaidi ya 20. Tumezungumzia hapa kabla tujaanza hapa. Mimi ni katibu kanisani. Hiyo yenyewe ni mimi hapa ni nakaa kwenye bodi zaidi ya 5. Kila kitu kinakuja na responsibility. Mimi ni employer. Mimi nina own nyumba. Ni landlady, si ndio? Kwa hivyo kila kitu kinakuja na majukumu. Kwa hiyo issue, umejiwekea mfumo gani wa kusupport? So wanaume ambao wanakuwa intimidated, it's a personal issue. Mimi nimekutana na wanaume ambao wana support wanawake ambao wanajielewa na wana vision.
Do you think it's an African thing?
I think it's a cultural thing. Ndio maana unajua kuna kitu kinaitwa mental map. Unavolelewa unaona nini? Yaani pale nyumbani ulivyokuwa unalelewa, kitu gani ulichokuwa unakiona? Kwa sababu hicho ulichokuwa unakiona ndo kinatengeneza a mental map akilini. Kinakuaminisha wewe kwamba Salama, wewe unatakiwa uwe hivi. Wewe uwezo wako unaishia hapa, kwa sababu ndo mazingira ambayo ulikuwa unalelewa. Pale kazini tuna hospitalini tunatibu magonjwa mengi, na kuna watoto wale ambao wanazaliwa na mdomo wazi, wanasema mdomo sungura, tunawanyanyapaa kusema mdomo sungura. Kwa hiyo tunawatoaga popote pale Tanzania, tunawaleta, tunawalipia, tunawafanyia upasuaji na tunawarudisha. Kuna siku huwa napenda sana kutembea kwenye corridors. Kuna siku nikawa natembea nikakuta kaka binti, sitasahau, alikuwa na miaka 9. Alikuwa ameshafanyiwa upasuaji, anasubiria kurudi kwao Kigoma huko. Sasa ile mimi najaribu kuongea naye sasa. Naambia, vipi unataka ukija kuwa mkubwa unataka kuja kuwa nani? Salama. Hakusita, yani alizungumza straight kama ni kitu ambacho anakijua anataka kuja kuwa nani.
Aliniambia nataka nioshe vyombo kama mama. Si Salama? Kwa sababu hicho ndo anachokiona nyumbani, hicho ndo anachokiona level yake, vision yake kwamba atakuja kuosha vyombo kama mama. Sasa mtoto kama huyo aje kukutana na mtoto ambaye amezaliwa kwenye mazingira tofauti. Ukimuuliza swali kama hilo hilo, atakupa jibu tofauti. Kwa hiyo moja ya barriers ya wanawake ni cultural norms. Na hata tunamzungumzia mtoto wa kike, lakini hata mtoto wa kiume naye anavolelewa anaona nini? Yeye analelewa kuona kwamba it's okay kukaa sitting room kuchezea video games, lakini ndugu yake wa kike yeye ndo anaitwa kwenda kuosha vyombo au yeye ndo anaambiwa afagie. So without knowing, subconsciously tunapandikiza ramani ya nafasi yake kama mtoto wa kiume. Tunapandikiza yeye tayari anajiona role yake inaishia mahali fulani, maeneo fulani sio ya kwake. Sasa unakuja kukutana na mtoto ambaye amezaliwa kwenye mazingira ambaye mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanachakarika. Huyo mtoto wa kike anakuja kukutana na mtoto wa kiume ambaye kazaliwa kwenye mazingira tofauti. Ndo zile big stones nakwambia. Kwa hiyo je, mnashabiana kwenye hizo big stones? Sasa kama hizo big stones ziko tofauti sana, mkija mkikaa sasa wawili, inakuwa mna frustratiana kila siku, kwa sababu mmoja anaona kitu cha kawaida, mwenzake naye anaona kitu cha kawaida. Umeona?
Yeah.
Kwa hivyo sasa situation mnakuwa mna come yani kwenye two different spectra. Kwa hivyo malezi ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana.
Kama wewe sasa. Dogo alivyokuambia kwamba anataka aje aoshe vyombo kama mama, na ni kitu ambacho kimekaa kwenye mawazo yako mpaka leo unakikumbuka.
Yes. Kabisa.
Kama wewe, kipi unafanya kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike kutoka kwenye mentality hizo?
Nini nakifanya kwa binti wa kike? Nikupe labda story yangu. Wakati nafanya masters yangu ya pili, ambayo nilifanya kwenye ni mambo ya biashara, Masters in Business Administration, nilifocus kwenye afya. Salama tayari nilikuwa ni mke, ni mama wa watoto watatu. Pata hiyo picha. Masters yangu ya kwanza nilikuwa binti, sina responsibility zozote. Mimi nilikuwa tu shule na kuenjoy maisha yangu.
Yeah.
Ile ya pili ilikuwa tofauti kwa sababu tayari nilikuwa nina kofia kama zote. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa ninakwenda physically kwa wiki 2, ninarudi nafanya online. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa ninatakiwa ku hand in coursework moja hivi. Yaani Salama, hapo tayari ni CEO CCBRT. Salama, nilikuwa nimechoka. I was on the verge. Nime hand in ile, nimetuma send, ikawa midnight, tuma send. Kitu kikaniambia, very strong voice, kikaniambia, Brenda, sasa hivi the way unavyojisikia, kuna binti wa kike yuko kwenye the same situation kama wewe na anataka kuacha. Sasa ongea naye, mwambie itapita, mwambie tu akomae. Hiyo sauti, it was so clear and the instruction was so clear. Yani hayo maelekezo Salama yalikuwa clear, sio kwamba yanahitaji kuelewesha.